Kijana zinaa ikawa imemtawala katika akili yake, akatoka katika waja wa Allah. Waja wa Allah ni wapi? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Hawa ni waja wa Allah. Waja wa Mwenyezi Mungu wameepukana na maasi, hususan maasi ya kuua, maasi ya kushirikisha, maasi ya zina. Waja wa Allah hawakuti katika sehemu hizo. Lakini ukijikuta unaasi kwa kufanya zina au ushirikina au dhambi yoyote ile, fa'lam annaka laysa min haulai ibadullah, wewe sio katika waja wale wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hizi ni sifa ninazozitaja. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladhina idha anfaqu, na wale ambao wenye kutoa mali zao hawafanyi israfu, walam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Lam yusrifu walam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'alu dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhab yawm al-qiyamah. Subhanallah. Na tena zikatoja tena, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama walladhina yaquluna rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan tayyiba. Hawa ndio katika wale wema waja wa Allah. Alladhina yaquluna rabbana hab lana min ladunka rabbana hab lana azwajan, Mungu tupe sisi wake waliokuwa wazuri, wake waliokuwa wema, ndio waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Kijana kazini, wenzake walipomaliza wakarudi wakamwambia, ya fulan nadhhabu al'an, tunaondoka sasa, meli ishakuwa tayari kuondoka, ishaondoa nanga yake kwa ajili ya kuondoka sasa. Kijana anawaambia idhhabu fatliquni huna, nyinyi nendeni, mimi niacheni hapa hapa kuanzia sasa. Kijana yule aliyekuwa mcha Mungu, aliyekuwa mzuri, wale vijana wenzake wamempoteza katika njia iliyokuwa sahihi. Idhabu waatliquni huna, mimi niacheni, nyinyi nendeni zenuni. Wakasema la, anta imamuna, wewe ndio imamu wetu. Faman yaqumu lana lisala, nani atakuwa na sisi kwa ajili ya sala yetu? Wewe ndio imamu wetu. Akasema lastu imamukum ba'da hadha al-yawmi abada, mimi sio tena imamu wenu. Idhabu waatliquni huna, nendeni zenuni, mniache hapa hapa. Wale vijana wakarudi mpaka katika jahazi, wakawafuata wale shuyukh, wale wazee katika ile jahazi, wakawapa habari kwamba kuna kijana mwenzetu bwana, yule imamu wetu yuko zake katika sehemu ya guest house kule, hataki kutoka. Twendeni nyinyi mkamtoe, labda huenda atakubali. Kijana akenda akalazimishwa na wale wazee, kila akilazimishwa hataki, anaona kwamba zile raha zote ziko pale tu. Akavutwa kijana yule mpaka akakubali kutoka, akenda katika jahazi, lakini ghairu radhi, hakuwa yeye mwenye kuridhika kabisa. Ameingizwa kwenye jahazi mpaka akabaki katika chumba chake. Jahazi ikaanza kuondoka, kijana yule akawa analia sasa. Fabaka bukaan kabira, kijana analia analia na tena Akalia akalia na tena mpaka ghafla hali yake ikaanza kubadilika. Fatazalzala jasadihi wa jildihi, ngozi yake mwili wake ukaanza kutetemeka. Sasa wale wenzake wakasema, bwana huyu amepatwa na maradhi, hakuwa mwenye kuzoea hali kipindi ametoka katika jahazi, kwa hiyo lazima tumwekee mazingira ambayo atarudi katika hali yake ya kawaida. Wale vijana wakamsababishia mazingira ambayo atabaki hapo, atakuwa yuko katika warm condition ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kadri walipomweka na kadri walipomwacha, ndipo hali imezidi kuwa mbaya. Wakamfungia katika chumba, wakabaki pembeni vijana wale. Ghafla wakasikia sauti kali inalia kule chumbani, sauti kali imelia kana kwamba ubao umepasuka. Wanakwenda wanamkuta kijana yule amelitafuna bao la jahazi lile mpaka amelipasua lile bao la lile jahazi. Ona namna gani uchungu anavyopata. Kumbe ni kitu gani? Dhalika ma kunta minhu tahid, sakratul maut. Wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Katika aya nyingine, fa amma in kana min ashabi alyamin fasalamun laka min ashabi alyamin. Fa amma in kana min almukadhibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadha lahuwa alhaqqul yakin fasabbih bismi rabbikal azim. Tambua huyu kijana alikuwa ni katika vijana wema, vijana wazuri, vijana wa akhlaqi, vijana wa mkaribu wa Mwenyezi Mungu, lakini ona anavyoondoka katika ulimwengu wake. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanu wa jannatu naim. Kama angelikuwa ni mwema akafa katika hali ya wema wake, basi wangelikuja wale malaika wema wanampepea miaka kadhaa aliyokuwa ameishi katika jahazi ile, yaabudu llaha wala yaabudu ghairahu. Leo amepata nafasi ya kuiona dunia, anamuasi Mwenyezi Mungu, anatoka katika taa ile akaingia katika aya gani? Wa amma in kana minal mukadhibina ddallin fanuzulun min hamim. Katoka katika aya kaingia katika aya nyingine. Angelikuwa katika aya ile wa amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun laka min ashabi, lakini amekuja katika aya ya tatu, katoka ya kwanza, ya pili kavuka, ya tatu, wa amma in kana min almukadhibin ad-dallin fanuzulun min hamim. Huyu atateremshwa katika moto wa jahannam unaitwa hamim wa tasliyatu jahim, na atakwenda kukoko katika moto mkubwa wa jahim. Inna hadha lahuwa alhaqu alyaqin, hii ni kweli kabisa, haya mambo ni ya hakika. Fasabbih bismi rabbika alazim, litajeni jina la Mola wenu, msiache kulitaja jina la Mola wenu, muache anasa za marafiki na anasa za ulimwengu, kwa sababu anasa za ulimwengu zimebebwa na anasa za marafiki. Ikiwa rafiki ni mtu ambaye mu'nisan bidunya talat amaluk, wa in kana sahibuka mu'nisan bil akhirah tala amaluk. Kama rafiki yako ni mpenzi wa dunia, yatakuwa marefu malengo yako na matamanio yako. Kama itakuwa rafiki yako ni mpenzi wa akhira, yatakuwa marefu matamanio yako na ya akhira yako.